Harmonize kwa ninavyomfahamu, kwa kiasi hichi ambacho ninamfahamu, sio kijana mbaya kusema ana matendo maovu.
Leo nimekutana na family member wa ICU, Damai Maimartha Jesse. Damai, shikamoo kwanza.
Marahaba, ujambo?
Mzima?
Mzima.
Pole na kazi.
Asante.
Hivi kuna ugumu gani ambao huwa mnaupata pale ICU mnavyokuwa mnafanya kazi, alafu by then mnakuwa mnawazungumzia ndo watu ambao huwa mnakuwa nao kwa muda mwingi sana?
Ugumu upo kwa sababu hamna kitu hatari kama kuzungumza jambo ambalo mwenzako analificha, tena ni la msingi kabisa. Ugumu upo, na sio kwa watu tu, hata kwa sisi wenyewe watangazaji pale. Kuna mambo yanafika wakati tunavutana. Yani na tunavutana na roho zinatuuma kweli, yani unaona kwamba usingefanya hivi, wewe mimi usinifanyie hivi. Kwa hiyo ni kipindi ambacho ndio maisha yetu, yani tunavyolaumiana, tunavyolaumiwa na watu, na sisi kuna wakati pia tunalaumiana hivyo. Yeah.
Na kuna situation ambayo imewahi kuwakuta labda mpaka ukajuta, yani hiyo situation imewakuta mpaka mkaona sasa hiki tunachokifanya mbona kama tunaelekea pabaya?
Mara nyingi sana. Kwa vipindi vya aina kama yetu sisi ICU, mara nyingi, na saa nyingine unamaliza kipindi, yani simu yoyote inayoingia unasema huyu sasa polisi naitwa.
Na hapo hapo kwenye polisi unaitwa, tuliwaona wewe Juma pamoja na Kwisa, polisi ikasemekana kwamba Menina amewapeleka pale kutokana na ile situation ambayo ilitokea yeye mume wake kufariki na nini na nini na vitu kama hivyo. Hebu share na sisi kwanza, ilikuwaje kwa ufupi?
Menina mimi naomba hata nisimzungumzie kwa sababu swala hilo liko tayari polisi na wanafanya uchunguzi, haswa wakizingatia kwamba sisi ni watangazaji wenye weledi sana. Tunakwenda kwenye ethics zetu zote za wanahabari. Sisi ni wanahabari tuliokamilika na naamini atatoka patupu. Ya, tunajua sisi ICU nini tunafanya na tunaamini jeshi la polisi haliwezi kutuangusha. Yes.
Sawa, sasa mnavyokuwaga mnapanga vipindi vyenu, kwanza head of mtu script writer ambaye huwa ana deal na kila kitu, tunaanzia hapa mpaka tunafikia hapa, huwa ni nani?
Wote watatu. Wote watatu.
Sawa, mimi sasa leo nafikiri leo Ijumaa ndo mnaluka eh? Leo saa 1, si ndio? Sasa mimi nataka tuanze kuzungumzia kidogo hivi kwa situation ambayo inaendelea sasa hivi kati ya Ruby na Kusa, Mose Iyobo na Auntie, tutegemee nini kwenye ICU leo na kitu gani ambacho mlikaa chini mkaona okay, acha tuanze kukichambua vizuri hiki ili tuwafikishie Watanzania?
Kwenye ICU tumeongea na Auntie Ezekiel na anaonyesha kabisa kwamba karidhika, hata hajashtuka sana ya kwa uhusiano wa Ruby na Baba Kuki. Na kingine mimi mwenyewe binafsi kwa maoni yangu, mimi naona pale Ruby kama vile amechelewa sana kuanza lile zoezi. Yeah. Na hii ni baada ya kumuona huenda baba watoto wake, ex wake, yani Kusa, sasa hivi mambo yanamuendea vizuri. Kwa sababu Kusa sasa hivi mambo yamenyooka. Kusa mstari, yani Kusa anaweza akamwajiri Ruby, akamwajiri na Mose Iyobo mwenyewe. Kusa yuko vizuri. Alafu na ile rangi yake ya pesa sio mchezo. Lakini Ruby pia na yeye anayoyafanya ana haki naye. Sema kama kachelewa, alafu kama kaona mwenzie anafaidi sana. Lakini pia na yeye pia ana haki kwa sababu yule si baba mtoto wake.
Au Ruby anafanya vitu kwa mihemko, anakurupuka?
Hakurupuki. Inaonekana alihisi Kusa alivyoenda kwa anti, alihisi angetoka haraka sana. Yaani wangeachana na anti, alafu Kusa angerudi kwa Ruby. Sasa kakuta Kusa ndo katulia, mama Kuki kamtuliza. Ye sasa anamsubiri, hatoki.
Sababu nimesikia kuna moja kati ya interview Ruby anafanya, anasema kuwa ilifikia time Kusa akawa anataka mahusiano yao yaendelee, ila huku kwenye Instagram ionekane kama wana ugomvi.
Mwenzangu mimi sijui mambo ya ubinafsi. Na sina matatizo na Ruby, sina matatizo na Kusa, hayo sijui mambo yao binafsi. Yeah.
Ni kweli kama member wa ICU umewahi kukutana na story ya kuwa kwamba Paula alitaka kunywa sumu kwa sababu ya Rayvanny?
Nasikia.
Na ni kweli.
Akamwambia mamake, mama niache, nitakunywa sumu mimi kabisa. Alafu baada ya siku mbili tatu mamake anasikia, hey, jamani Paula ameshika sumu. Hey! Kwa msala unaambiwa. Ila all in all Paula bado mtoto, mama yake ajue tu malezi, kulea sio mchezo. Kulea ni kugangamara. Ya, kwa hiyo anatakiwa amlee mtoto ipasavyo. Asichoke. Kinyago ukichonge mwenyewe alafu kikutishe kajala.
Design kama anamuendesha mama yake.
Hakuna hiyo. Sisi ndo wamama wazuri, tunamtambua Mungu na tunaamini Paula analelewa vizuri na ataendelea kulelewa vizuri.
Kwa Rayvanny pale vipi? Unahisi ni sahihi?
Rayvanny kafika. Kafika tena. Paula kamshika. Na unajua wanaume wana hulka moja, kama amekaa sana na mwanamke wake, wakati mwingine anajisikia tu yani atoke nje aende akakutane na mwanamke mwingine. Sasa anachotakiwa afanye Fahima, atulie. Mji wenyewe huu wanaume wachache, wanawake atulie. Rayvanny ameenda kutalii, atafanya yake, insha Allah atarudi. Fahima atulie. Mambo sijui ya hivi mara maneno haya, atulie, vijembe haviruhusiwi hapa. Hapa ni kutulia. Ukisikia mwanamke ndio huo Fahima. Tulia, kuku wako mwenyewe, manati ya nini? Hivyo. Kwa hiyo ameenda kutalii kwa mtoto wetu Paula, atarudi nyumbani.
Una uhakika kabisa kwamba Rayvanny anaweza akarudi?
Kwa busara zangu na kwa elimu yangu niliyoipata naamini. Yeah. Kwa sababu ndio tabia za wanaume.
Tumeona nyimbo Kusa kamwandikia Mose. Sauti nyororo sio na nini na nini, design kama madongo. Umepata nafasi ya kusikiliza?
Nimesikiliza.
Kwa mtazamo wako ni madongo yote yale?
Madongo. Na ni madongo madongo tena. Na mimi naomba niwaase tu nani Mose Iyobo na Aunty Ezekiel. Kwanza Mose na Aunty Ezekiel tu kwanza wajue kwamba wanawapeleka mjini Kusa na Ruby.
Hivi
Yaani wajue hicho ndio kibarua cha kwanza ambacho wamewapa. Yaani kina Ruby wamewapa kazi hiyo Mose na Aunty. Kwa hiyo wanatakiwa wajue wasitumike sana na wao washtuke. Kwa sababu kama uhusiano wa Mose Iyobo na Ruby, sisi madaktari kama wangekuwa wana uhusiano kweli, sisi tungejua.
Alafu hivi unavyohisi wewe kwa experience yako, ni kweli hao watu wana miaka miwili?
Hakuwa na hawajawahi kuwa na uhusiano wowote Ruby na Mose Iyobo. Labda waanze sasa hivi. Na sisi tunawatakia kila laheri, waanze, maana kiki yao inanoga, waanze na waendelee kuwa na uhusiano. Lakini hainiingia akilini kusema walikuwa na uhusiano kwa takriban miaka miwili sasa, kwa sababu sisi madaktari wa ICU tungejua.
Au hii design kama wameiset ili au wanatumia kiki kwamba hapa hamna mahusiano?
Ni kiki, ni kiki. Kwa sababu tazama video ya kwanza kabisa ambayo Mose alihojiwa na Wasafi, akawa anasema inavyoonyesha yani yale mapenzi yale, yani inaonekana yani kuna maneno ameyaongea, unajua kabisa kwamba hili jambo limepangwa. Na ukikaa karibu na mamasta kama kina Diamond, ukikaa karibu na mamasta kama kina Babu Tale, wanakufundisha jinsi ya kuchip in town na wewe uingie kwenye trending. Kwanza wamechelewa. Ruby na Mose wamechelewa sana. Hii ingetakiwa iwe ya moto sasa hivi kila mtu anamiliki nyumba yake. Na ushauri wangu waendelee kuibusti, lakini sisi kama madaktari we know how to do it.
Vita ya saba ya dunia inasemekana watu wameibatiza hivyo. Diamond hapa Alikiba, huku kuna hiyo, huku kuna Jilas. Kwanza wewe umekaa wapi?
Mimi kote, mimi kazi yangu hainiruhusu kabisa. Mimi mtangazaji haswa haswa, sio mbabaishaji.
Juma Lokole anaonekanaga ana pick a side.
Basi tu mapepe yake, lakini hata yeye hana upande. Hapa kazi tu. Alikiba njoo, Diamond njoo, Harmonize njoo, Ruby njoo, Nandy njoo, Maua njoo. Hivyo.
Kwa huu muziki inaonyesha kabisa kwamba Alikiba na Diamond wako pale, Harmonize ndo anafuata ama?
Wanaofuata wengi na kina Mario. Mario akitoa wimbo unaeleweka. Yaani wimbo wa nchi unakuwa.
Hebu nitajie list ya wasanii wako ambao unawakubali watano.
Jamani mi wote nawakubali.
Wote. Yaani iwe fupi tamu tu, ndefu inakera.
Kila mtu ana.
Mi wote. Hakikisha tu uwe unaimba muziki mtamu. Mimi wote nawakubali. Yes.
Okay, wewe umesema mnafuata weledi sana.
Sana.
Mtu kama Mwijaku ambaye unaona kabisa amepick side na anatumia nguvu nyingi sana kwa anachokifanya. Ukiwa kama mtangazaji, mtu ambaye ni media personality, una uzoefu, una uweledi, umesema mtu kama yule tunamuona ni mtu wa namna gani?
Mimi naona Mwijaku bado hajachagua upande kwa sababu juzi tu nimemwona anacheza wimbo wa Diamond Platnumz.
Alivyoucheza akasema kwamba alikuwa anawabusti.
Sawa, lakini tayari hajachagua upande. Ukiwa na aina ya kazi kama yetu, kuna mahali inakubidi ufate taratibu. Yeah.
Kwa hiyo Mwijaku anafuata taratibu.
Mimi namuona hana upande. Mimi naona yuko kote kote, ila tu yaani ila tu anazidisha. Yaani kuna mahali anazidisha sana hadi anajivua Utanzania, sasa anajipa Unigeria. Ile sio sawa.
Kwa sababu nimemuona anakwambia yeye yuko upande wa Harmonize, yuko upande wa Alikiba. When it comes to Diamond, unamsikia kabisa anakwambia, yani design kama anamchukulia poa yani.
Yale maneno tu hata kwenye keki hapo, wasiogope. Kwani yeye Mwijaku ni nani? Yaani yeye ni nani yani kwa mfano? Ukishawaza hivyo tu unajua kwamba muache afurahi, afurahishe watu, na yeye afurahi. Kesho tunamuona anafanya hivi, kesho kutwa anafanya hivi. Kwa hiyo wala mwacheni tu.
Nilipata story kuwa Kajala ni kwamba bado anampenda Harmonize. Ukiwa kama mtu wa hayo mambo, ushawahi kukutana na hiyo situation kweli ambayo inazungumzika kwa namna hiyo?
Kajala kumchukia Harmonize moja kwa moja ni ngumu, kwa sababu wana good time walizopitia, wana bad time. Kwa hiyo kumchukia moja kwa moja msizani. Na usisahau pia mtoto alimwambia mama kwamba amemuonyesha tu, sio kwamba ameshawahi.
Wewe una uhakika?
Yes, ndio habari, mimi daktari nakupa. Alimwambia mama baba yake wa kambo kamuonyesha tu. Kwa hiyo hajamwambia kwamba wamedu. Angemwambia wamedu ingekuwa hamtaki kabisa.
Ah, hapo ndo nimeanza kupata point. Kwa hiyo
Sababu kamwambia baba amenionyesha tu. Basi mama kaona hata kama akiendelea haina neno. Kwani unaona ina neno akiendelea?
hivi kwa wewe unaamini?
Kama amemuonyesha tu. Sema hata kuonyeshwa nalo jambo. Kwa nini lakini?
Wewe una
Na kwa nini umuonyeshe? Lakini wanaume mna matatizo. Kwa nini umuonyeshe mtoto wako wa kambo? Kwa nini unamuonyesha?
ngoja kwanza.
Why?
Ngoja hapo kwenye kumuonyesha.
Wanaume na nyinyi bwana punguzeni.
Wewe kwa uzoefu.
Kwanza kwa sababu msanii. Basi yaishie hapo hapo.
I say, hivi mtu unaweza kumuonyesha na msifanye kitu?
Mimi sasa hapo sijui.
Wewe unaweza?
Sijui.
Ngoja kwanza, wewe unaweza?
I say mimi sijui.
Ila wewe hauwezi.
Shetani apite.
Ila wewe hauwezi.
Da, mimi hata sijui ya.
Sidhani kama kuna huyo binadamu, anayeweza kweli.
Hatari, hatari ile.
Hiyo haiwezekani. Kwa hapa walituokota. Wametuchota hapa.
Mlichotwa wenyewe.
Ngoja choto.
Mi daktari wewe. We, mi daktari wewe. Ehe.
Kwa hiyo
Sema issue zikiwa za kimama, za kinini, unaweka stara kidogo. Lakini wapo wengi tu waliookotwa.
hapo Tanzania yote tumechota.
Ila inasemekana. Inasemekana.
Design kama Harmonize anazingua kwenye engo hiyo, sio?
Sina uhakika. Yaani nimekumbuka tu zile statements.
Ni kweli kwa sababu anaonekana ni mtu wa kunyanyasa. Ushawahi kukutana na hili swala? Kwa sababu Lina pia alisema last time amebebwa juu na vitu vya namna hiyo. Hivi kwenye hili swala kuna ukweli gani? Kwa sababu mimi na uhakika wao nao ukweli zaidi. Kuna ukweli gani hapo?
Kwa Lina wale inaonyesha kwanza ni marafiki. Unajua Harmonize kwa ninavyomfahamu, kwa kiasi hichi ambacho ninamfahamu, sio kijana mbaya kusema ana matendo maovu, hapana, ana adabu, ana nidhamu, ila tu wakati mwingine anapitiwa. Sasa kwenye kupitiwa, si unajua yule tena Ndo kiongozi wanaotaka kutoka, sijui ndo waliotoka. Yaani kuna watu wanamtegemea Harmonize, unajua kitaani. Kwa hiyo kuna wakati wanakuwa na tabia fulani hivi ile yani ya kimtaani. Akirudi kule kwenye ile tabia ya kimtaani ndo inampa shida. Kwa sababu yeye sasa hivi maarufu, unatakiwa ule umaarufu wake umtengenezee pesa.
Na
Yaani yeye Harmonize kwa sasa ni maarufu. Ni maarufu tu. Lakini sio kusema ana hela, maarufu tu. Kwa hiyo kinacho pesa hana. Kinachotakiwa sasa hivi ni yeye apate management yake nzuri, au labda ile aliyokuwa nayo ni nzuri, sawa, ile management imtengenezee pesa kutokana na umaarufu wake.
kwamba eti soa kwake.
Mimi sitaki nimzungumzie H Baba kwa sababu na kidogo yani namuheshimu fulani hivi, lakini Flora hajazaa na H Baba. Flora aliachana na H Baba. Alivyoachana na H Baba akaenda kuwa na mahusiano mengine kabisa. Kadhalika na H Baba naye akawa na mahusiano mengine kabisa. Naheshimiana nao sana. Kwa hiyo kinachoendelea kwa sasa ni kila mtu ana maisha yake. Na hawana baba.
Ila hawa watu inasemekana wana mtoto. Inasemekana wana mtoto ambaye ndio yule wa H Baba.
Yule mtoto wa sasa hivi sio H Baba. Ni wa mwanaume mwingine wa Flora. Na yuko kwenye mahusiano yake, ana amani. Naamini na H Baba naye ana mahusiano yake, ana amani. Kwa hiyo wanachokifanya sasa hivi ni co-parenting kama Diamond na Zari.
Diamond na Zari hawajarudiana kweli hapa?
Naomba Mungu hata warudiane.
Kwa story nyinyi hamjawahi kuzisikia kwamba hawa watu wako wote?
Naomba Mungu warudiane.
Kwa nini?
Tunakosa mengi. Naamini huko Netflix huko kitaumana.
Kimetengenezwa kitu.
Lazima. Lazima.
Watu waombe warudiane hawa.
Tuwaombee kwa sababu Zari ni mwanamke fulani hivi. Hata kama hana hela, yani atakwambia na dola 8,000 kwenye akaunti. Kwa hiyo mambo hayo ndio Watanzania tunapenda tushangae tu. Hey, ana hela. Kumbe ana 200,000. Pambe.
Tali.
Hatari.
Na mai mimi nisikuchoshe. Chochote cha mwisho unajua sasa hivi una mashabiki na wewe. Kuna watu wanakushabikia, kipindi chenu kinapendwa sasa hivi, ni moja ya kipindi ambacho kinafanya vizuri sana cha Wambea.
Wewe.
Kwa sababu wenyewe ni Wambea bwana. Ni moja kati ya kipindi ambacho kinafanya vizuri. Chochote cha kuambia mashabiki zako ambao wanakufuatilia?
Tunawapenda, yani bila wao sisi si lolote. Inaitwaje? Inaitwa Bongo Touch.
Bongo Touch.
Wanajua, wanajua, wanajua tena.
Sisi tunashukuru sana Dama.
Asante sana.